Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Miriam Odemba ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Harmonize pamoja na Kajala. Miriam Odemba tunafahamu sasa hivi ni mtu ambaye anadai kwamba yupo na anampenda sana Ibra, lakini tu ndo hivyo, Ibra bado anazidi kukazakaza na nini, hataki kumkubalia mtoto wa kike. Lakini Miriam Odemba licha umri wake kuwa mkubwa sana, lakini ndo hivyo, anasema age is just a number. So anasema yeye anamkubali na anampenda sana Ibra. Sasa ameamua kufanya jambo bwana kwa shemeji yake Harmonize. Yeye anamuita shemeji, anamuita shemeji kwa sababu ni kaka wa Ibra, au sio? Na Miriam Odemba anampenda Ibra. So ameweza kuandika kitu kwa shemeji yake baada ya kumuona shemeji anateseka sana na penzi kwa Kajala. Kajala Masanja hataki kurudi. Kajala Masanja kaziba masikio, kavaa miwani ambao hataki kuona wala kusikia anachokizungumza Harmonize. Na kitu ambacho ameenda mbali zaidi, Kajala Masanja amempiga pini, amempiga broko Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram ili asione chochote ambacho anakiandika. Mpaka akina Baba Levo huko anasema hongera sana, hongera sana Kajala, umefanya jambo jema sana la kutomkubalia Harmonize. Sasa Miriam Odemba bwana amekuja hapa na kuposti picha akiwa na Harmonize, alafu nakuja na kusema kwamba shemeji yangu tena nakuita mara 7, 1 shemeji, 2 shemeji, 3 shemeji, 4 shemeji, 5 shemeji, 6 shemeji, 7 brother-in-law Harmonize. Lovers au wapendanao. Naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianzie hapa kwanza niseme hivi. Swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnaelewa vizuri kabisa. Na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka, yanaanza kwanza na centigrade 0, then yanakuja centigrade 100. Hivyo kwamba hivyo kiuhalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefika kileleni ambapo ni sehemu hatari sana. Alafu kuna watu wengine mnaona ni utani, mnadhani anatania, mnadhani ni mzaha, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili. Hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafasi yake na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anamrudisha Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama alivyokuwa zamani. Hisia za kimapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemwamini na kusacrifice kila kitu kwangu, kila kitu changu kwake. Hivyo mimi Harmonize namuelewa sana tu, wala tusimbeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia za kimapenzi dhidi ya Kajala Masanja, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Na hapo ndipo tutaanza, oh, mara Harmonize anazingua, Harmonize konde sasa hivi hapigi ngoma kali, mara sijui nini, mara hivi mara vile. Ingewezekana baada ya Harmonize kuweka hili bango na kuonesha uhitaji wa kumrudisha Kajala, tungemchangia pesa zingine aongeze mabango mengine kwenye traffic lights zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Makonde kwa hiari yake pasipo shuruti la jeshi la polisi. Jamani, imekaaje? Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Makonde kwa hiari yake pasipo shuruti ya jeshi la polisi. I love you with Kajala. Tafadhali Rudi kwa HARMONIZE. Jumbe mzito kweli kweli. Jumbe mzito kweli kweli. Jumbe mzito kweli kweli. Yasa kwamba haki umenichekesha sana usiku huu wa manane. Kwa sasa kwamba tuanze kuandamana sio? Akaja akasema, je, umefikiria hisia za KAJALA na mtoto wake? Je, huo ni uamuzi wa KAJALA kurudi, kwamba huo ni uamuzi wa KAJALA kwamba asa kwamba jamani, huo ni uamuzi wa KAJALA kurudi ama la, na sio sisi kumshawishi. KAJALA sio property kwamba anachukuliwa anawekwa kwa matumizi. Yeye ni binadamu, ana haki ya kuchagua awe au asiwe, na sio sisi kumshawishi. Sawa? Kwa sababu kwamba watu waangalie upande wa KAJALA, wamekazana tu msamee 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 msamee. Wakirudiana Konde na Paula wataangalianaje hapo? Mwingine anasema kwamba umeupiga sana mwingi, alisema umeongea kitu cha muhimu sana. Watu waangalie upande wa KAJALA. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alipowapeleka polisi wakakaa ndani wiki mbili, vipi lenyewe hamulifikiri? Kwa sababu kwamba anataka warudiane ili wakiseksi amrekodi na yeye avujishe. Yaani KAJALA akirudi ajiandae kupata pigo kubwa kuliko lile la mwanzo. Huyu Makonde anavuta mibangi hadi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu mzima ashindwe kufanya hivyo ikiwa tu hamuogopi na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Tayari. Kwa sababu kwamba kama ana uhuru wake wa kuamua kurudi au kutorudi ni jambo sahihi kabisa. Pia ana uhuru wa kusamehe au la. But anachokifanya MIRIAM ODEMBA ni kitu kinachoweza kufanywa na yeyote kama ridhaa ya kumsapoti mtu aliyepatwa na tatizo. So naamini wanadamu tumeumbwa kusahau na kusamehe, ni agizo la Mwenyezi Mungu, kukosea kupo. Mwingine kwamba hapo sasa. So KAJALA, mi pia siwezi kumrudia mwanaume ambaye alitaka kutembea na mtoto wangu. Kwanza hiyo ni laana. Kwa sababu kwamba daki ukweli mapenzi yapewe nafasi, lakini wakirudiana nadhani itakuwa ni laana, make huyo dingi na mtoto hawatakuwa na macho ya kuangaliana zaidi, yatatokea mengineyo. Jamani, usanii na umaarufu haufuti makosa, hasa kwa kosa kama alilofanya Kitambi HARMONIZE. Sio la kawaida kabisa la kuchukulia poa. Tuheshimu sana vizazi vya watu make wanapomwangalia huyu Kitambi HARMONIZE pasipo kuangalia aibu iliyopata familia, eti sababu tu yeye ni msanii na maarufu, ni malezi mabaya sana. Naheshimu maamuzi ya mtu, lakini hebu tuchukue dakika moja kuwa kama mzazi aliyekumbwa na tatizo katika familia yake kama alilopata KAJALA. Kama akili yako itakuwa timamu kusapoti upuuzi huu, basi dunia itakuwa inaelekea mwisho kabisa.